Hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutotee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000. Unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu. Kiingilio tumeweka 150,000 kwa Platinum. Nashukuru wenzetu kidogo siku hizi nao wanaiga, wanafanya wanaita nini, lakini Platinums takuwepo kwenye mechi hiyo. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine kishafika Champions League mwili unawashawasha. Platinums 150,000. Mnafahamu utaratibu wa Platinums ya Simba? Na tutaweka artwork, namba za simu kwenye page zetu, namna ya kupata hizo Platinums 150,000. VIPA ni 40,000. VIPB na C ni 20,000. Mzunguko ni 7,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo kadha wa kadha ambavyo vitakwenda vile vile kwenye page zetu. Lazima page, unajua ukurasa wa Simba ndio ukurasa mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko ukurasa wa klabu yoyote ile Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, page zetu lazima tuzitumie effectively kwa sababu ndiyo kurasa kubwa kuliko kurasa zozote kwenye mitandao ya kijamii kwa klabu za mpira East and Central Africa. Kwa lazima haziwezi kukaa tu eti kuna mambo ni yasememie, kuna mambo yanatakiwa yaende kule. Kama hii saa 7 tushamtangaza mtu, tumepitia page yetu. Kama mjaangalia saa 7 kuna mtu kasajiliwa midfielder holding wa Kiganda Lwanga. Tumemweka mle saa 7. Kuna mambo tutawaambia nyie, kuna mambo na sisi page zetu lazima tuzibebe, au sio bwana? Lazima kuna mambo tutaambiana wote, kuna mambo yanaenda kule. Kwa hiyo namna gani itapatikana Platinums, vituo vitakavyouzia tiketi, twendeni kwenye page zetu tusome, tuangalie, tutawaambia. Wajibu wetu sisi kama media kujua kiingilio. Timu ya Plateau, naongea jamani, presi yangu mie. Hatuwezi kuwa mimi naongea na kuna Mswahili kaka pembeni anasema. Ukitaka kusema nenda kusema pembeni. Nimelipia shekhe hapa. Plateau wanaingia Ijumaa. Wageni wetu wanakuja Ijumaa nadhani asubuhi, haijatoa confirmation kamili, na waamuzi wanafika kesho. Waamuzi wanatokea Kenya, match commissioner anatokea Zambia, nadhani anatangulia match commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hizi tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizers, lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa.
Wajua wenzetu huko bado wanadhani, yani hawaamini hivi, lakini hawajui kwamba Mungu katukubalia dua zetu wa Tanzania kupitia rais wetu ambaye tuomba sana tuombe, tumefanikiwa. Mimi juzi nilikuwa na mgeni wangu ametoka Nepal. Nepal iko mbali sana, kuna nchi moja iko mbele mbele ya India huko. Amefika hapa, tumekwenda kumpokea, anashangaa kila kitu kwamba anaona airport hamna mtu amevaa mask, watu hawajavaa gloves, watu hawawi sanitized. Anashangaa sasa, nikamchukua nimemleta hapa Serena. Njiani anaona watu tu wanatembea. Usiku nikampeleka klabu, karuka manyoka. Nchi nyingine hakuna hizo, dunia nzima nchi imejifungia, imekaa kwenye kabati hivyo. Watu kutoka Nigeria juzi wanatuhadithia, huwezi kukuta watu wanapati. Lakini hapa Mungu kwa maarifa makubwa aliyotumia rais wetu, kwanza ya kutuondoa hofu wa Tanzania na kupokelewa dua yetu ya Mungu, sisi hapa hatuna. Lakini bado protocol za COVID-19 za CAF zimetuelekeza lazima kila anaingia uwanjani apate hiyo sanitizer, lakini lazima avae barakoa.